Ya kumsindikisha our director na pia alikuwanga msanii Iman ambaye mazishi yake ama safari yake ya mwisho itakuwa inafanyika huko Museve Shrine, na tumekutana na msanii mmoja pia alikuwanga kwenye industry ya muziki, walikuwanga naye pamoja. Vipi brother?
Niko poa kabisa bro, nashukuru.
Vipi, naona umedunga luku, unaitwaje?
Mimi naitwa John Lucky, msanii wa Kitui na pia nawakilisha Kitui katika sanaa ya muziki Kenya mzima pia.
Sasa naona umefika kwenye mazishi na umefika mapema sana. Hebu kidogo tu uguze relationship yako na Iman ilikuwaje?
Kwanza Iman nilimjua kupitia muziki, ni kwa sababu ni msanii wa Kitui na alikuwa anafanya vizuri. Na pia nilikuwa naangalia kazi zake na zifollow na zifuata. Na pia namtumia zangu. Though sikuwa nimefanya kazi na yeye. Nilikuwa namtumia kazi zangu anaziangalia na naambia iko vizuri. Na bado tulikuwa tunapanga kufanya kazi lakini ikakuwa so unfortunate hata amepass.
Oh, na pia nimefuatilia kwenye mtandao wako nikapata pia kuna ngoma yenye ulikuwa umemtungia. Sasa ni kipi ambacho kilikufanya haswa ukatunga hiyo ngoma?
Ile ngoma tulifanya wasanii wa Kitui All Stars kwa sababu Iman ni msanii ambaye alikuwa ako level zake pia, na tukaona kwa sababu amepass ni vizuri pia kama wasanii tujumuike pamoja tumfanyie tribute song. So ilikuwa very fast, nikatoka Nairobi nikasafiri nikakuja tukaingia studio kwa Mneta tukaandika ile ngoma then tukarecord na pia video tukashoot, so itakuwa inatoka kama leo hivi.
Oh, so kwa kifupi unataka kusema kwa nyinyi kama wanamuziki, industry ya muziki haswa hapa ndani ya Kitui mmelose.
Tumelose star mkubwa sana kwa sababu alikuwa ana represent sana Kitui. Alikuwa anafanya pia video directing na nafikiri kwamba kupata hiyo gap ambayo imebaki ni kubwa sana. Kupata mtu ambaye anaweza akamreplace itachukua muda kidogo, lakini tunajikaza hivyo hivyo. Wasanii ambao wamebaki itabidi tuji pull up sana, tuendelee kufanya kazi kwa sababu angependa hivyo pia yeye.
Alright, basi watu wangu, huyu anaitwa John Lucky ambaye ni alikuwa msanii wa Kitui ambaye alikuwa industry moja na Iman. Amesema kwamba Iman alikuwa rafiki yake sana na pia alimjua kupitia kwenye miziki, na kwa ile bahati mbaya Iman amekwenda. So cha kusema tu ni Iman, so rest in peace. Asanteni sana.